Kuna kitu namdai.
Lakini samahani, tukumbuke kwamba huyu ni kanali mstaafu wa jeshi la wananchi wa Tanzania.
Yeah. Na tunashukuru jeshi kwa kweli. Bila jeshi letu hapa tusingekuwa na medali ya Boston, tusingeweka rekodi kule Japani na tusingefanya hivi kwenye upande wa mashindano ya dunia. Una kitu namdai bado?
Kwa Simbu, kwa hichi alichokifanya sasa hivi, yani medali ya dhahabu ameishinda dunia. Dunia ina nchi 260 na ushee akashinda. Hapo nampongeza na hata wananchi wamefurahia. Wewe umesikia watu wanalalamika huko nje? Hapana.
Watu wamefurahi sana.
Kwa hiyo
Na Wakenya wanasema wa kwao.
wale waseme, lakini kwa sasa hivi ningelipenda bado angali kijana sana, medali ya Commonwealth apate gold. Mchezo huu medali ya Olympic apate dhahabu. Kwa hiyo namwambia hapa, tukiwa hapa, na nitamsapoti kama ambavyo nimekuwa naongea naye mara nyingi kwenye mazoezi yako, fanya hivi, fanya hivi, badilisha badilisha, fanya hivi. Kwa hiyo ni vitu viwili tu ambacho namuomba, lakini hii yote imefuta yale ya huko nyuma. Lakini akipata hiyo gold tena ya Jumuiya ya Madola ya mita 10,000, maanake marathon hawana Glasgow Commonwealth 2026, marathon haipo, ni 10,000. Akicheza 10,000 akipata gold tayari, na Olympic 2028, hiyo tutamtayarisha kwa nguvu zote mpaka arudi na hiyo medali. Tutamuongezea mbinu na ufundi ili kuwashinda hao watu wa mataifa yote kama alivyofanya sasa hivi.
Basi tumshukuru kwanza Simbu. Simbu unaweza kwenda kupumzika, kwenda na shughuli. Sisi tuna mawili matatu bado na mwanariadha. Basi nikujuze tu katika moja ya magwiji katika mchezo huu, moja wapo ni Juma Ikangaa, na amefanya makubwa katika hizi mbio za barabarani. Na alikuwa anazungumza kitu hiki mara nyingi sana, wakati kizazi kinaondoka tukiandaa kizazi kingine, lakini pia hawa ambao wanafanya vizuri basi wafikie katika hatua ya juu ambao hivi sasa tunaona wameifikia. Hii inaweza kuwapa mwanya gani nyinyi wataalamu wa mchezo huu kuweza kuzungumza vitu ambavyo vinapaswa kufanyika hivi sasa ili hii medali ama familia ya mchezo huu iwe kubwa zaidi, kwa maana tuweze kushiriki mashindano mengi? Juma,
Kwanza hii medali itahamasisha wachezaji wengi sana, wale ambao walikuwa wanafikiria hii kitu haiwezekani. Sasa mwenzao amefanya, inawezekana. Kwa hiyo imewahamasisha na itakuwa ni njia mojawapo, na wao watafanya mazoezi ya nguvu kwa maelekezo yaliyo sahihi na hatimaye watarudi na medali.
muda huu mzuri 2:98.
298, 298. Ni mwendo wa kasi sana. Kwa hiyo ni muda mzuri sana kushinda mashindano haya kwa saa 2 na dakika 9 na sekunde 48. Hata kutafuta rekodi ya huko nyuma hutaipata, ni Simbu tu wa Tanzania.
Ule mtindo kitaalamu, nataka nipate kitaalamu, ule mtindo wa umalizaji waliomaliza nao, sababu wote wana muda ambao unafanana. Unafikiri kwa wakati tunaangalia marathon yote ulikuwa umesababishwa na nini mpaka uamuzi umekuja kufanyika mwishoni? Hatujazoea sana kwenye marathon uamuzi kufanyika mwishoni ambao unafanana karibu kila kitu, upungufu ni mdogo.
Nasema kuna, nitumie kwa Kiingereza wanasema finishing as per tossing, ndio ile aliyoifanya pale. Sasa hii finishing per tossing ikoje? Hii ni finishing line. Kwa hiyo unakuta kama ukiangalia pale kuna huu mguu wake, alafu na kifua, alafu ukiangalia kwenye uso wake anaangalia huku. Kwa hiyo huyo aliyekuwa nyuma nani, yule ambaye alikuwa anampita anaangalia, je, kuna atakuwa amegusa ule mstari kwa kutumia kifua. Si unaona kifua chake na ule mguu, kile kifua ukiangalia na ule mguu kidogo vimeenda sawia.
Kabla tujazungumza na mtaalamu mwingine hapa, ile mbinu ambayo alitumia Petros ya kugeuka kumtazama Simbu karibia mara mbili ilichangia yeye kumsababishia hofu na Simbu kumaliza, ama inatakiwa uweze kumtazama ili kuweza kumjua?
Wewe ni kweli kabisa. Wewe unapogeuka hivi, yeye anapata nguvu ya kupita. Sasa wewe uje urudishe shingo saa ngapi? Atapita tu. Na wanasema kwamba kama ulitoka nyuma, kama kuna mtu alitoka nyuma akaonyesha dalili ya kukupita hata kwa bega, yule aliyetoka nyuma atamhesabu ni mshindi.
Kwa hiyo ile ni mbinu sahihi ambayo aliitumia na ambayo tulikuwa tumemwelekeza mapema kwamba wakati mwingine mnaweza mkaja wawili, yani side by side, mko pamoja, yani sambamba. Kwa hiyo hakikisha umetumia kifua, kichwa au miguu.
Kuna siri moja inawezekana uifahamu, asilimia kubwa sana ya wanariadha wetu ambao walifanya vizuri katika record walikuwa ni wakimbiaji wa uwanjani kwanza kabla ya kuja katika mbio hizi za marathon. Mojawapo ni yeye. Unafikiri Simbu imemsaidia ile kuwa alivyoingia kwenye track kujifeel kwamba nipo, kwa sababu na yeye historia yake nyuma alikuwa anakimbia mbio kama zile?
Ni kweli kabisa, kwa sababu hata mimi nimecheza sana mita 5,000, 10,000 muda mrefu, na nilikuwa na muda mzuri sana. Nilikuwa na dakika 28 na nilikuwa nashindana na watu wa mataifa yote, wa Ethiopia, wa Kenya, sijui na nchi zingine, bado niliwashinda. Kwa hiyo ile unaita kupata leg speed. Lazima upate speed, maana kuna speed and speed endurance, vyote vinaenda pamoja. Kwa hiyo ile ilinisaidia na huyu naye imemsaidia. Kwa hiyo uzi ni ule ule kupita kwenye njia hiyo hiyo, lakini kwa mbinu na ufundi zaidi.